Amesema hapa afisa elimu akisoma taarifa, ndani ya miaka miwili ya fedha mwaka 2022 2023 na mwaka 2023 2024, ambayo ndiyo miaka miwili ya fedha iliyotimia ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akiongoza nchi yetu, jumla ya shilingi milioni 717, milioni 717,224,000 zimefika hapa Itigi. Mheshimiwa diwani, ukimuuliza kwenye uongozi wake, sijui kipindi cha ngapi hiki, kipindi cha pili. Katika kipindi chake cha kwanza na cha pili, ukimuuliza mheshimiwa diwani kama amewahi kupokea fedha nyingi hivi ndani ya miaka miwili, huyu hapa shahidi aseme kama amewahi kupokea. Hebu mpe na kipaza sauti aseme, maana sio akasema waziri katoka na mambo yake Dodoma anayasema. Mheshimiwa diwani, hebu tuambie, hiki kipindi cha pili unaenda miaka 10 kwenye uongozi wako, ndani ya miaka hii 10 kama umewahi kupokea fedha nyingi kuliko hii milioni 717,224,000.
Ndiyo. Sijawahi kupokea ndani ya miaka 5 iliyopita, lakini kuanzia mwaka jana nikisema hapa jua litatua, na sio miradi hii. Katika kata yangu nina sekondari ya kata mpya, na hapa juzi nimeletewa kidato cha 5 na cha 6. Nina hizi shule mbili, nina hili bweni na ingine ipo kule shule ya msingi Mlandizi. Nina josho la kuogeshea mifugo katika kata hii, nina miundombinu ya barabara. Mama Samia oye!
Oye.
Ninamshukuru sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ya Mama Samia kwa miradi yote hii tuliyoipata. Ni kama ndoto, unalala na kuamka unaona kwamba kila kitu kipo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, tupelekee salamu zetu sisi wana Majengo, tunasema asante sana, na Mungu ambariki, amtie nguvu siku hadi siku, aendelee kututumikia na hata kutuendelea kutupa miradi ijayo. Asanteni sana.
Mmemsikia diwani hamjamsikia? Anasema haijawahi kutokea. Mimi nimewahi kuwa diwani kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Na ninyi hapa mliohudhuria sio watoto wadogo. Ilikuwa ikifika mwezi wa 10 tunaanza kubanana kutafuta fedha za ujenzi wa madarasa ya sekondari. Uongo kweli? Ilikuwa ikifika mwezi wa 10, wa 11, wa 12, hata kuku na zenyewe vijijini zinajua kwamba kuna ujenzi wa madarasa ya sekondari. Lakini toka Dr. Samia aingie madarakani, hakuna mwananchi anayechanga fedha za ujenzi wa madarasa ya sekondari. Labda kama kwenye kata kupitia ODC yao na kijiji chao wameamua wenyewe kwa nguvu za wananchi kutengeneza mazingira yao ya kujenga shule zao kwa kujitolea wao wenyewe. Na tulikuwa tumezoea, na mkuu wa mkoa hapa mzoefu anafahamu, kusikia shule mpya inajengwa ilikuwa ni jambo ambalo usingeweza kulikuta huku Itigi. Ni kila mwaka wa fedha tunaongeza madarasa. Ujenzi wa shule zetu za msingi na sekondari, utajenga madarasa mawili na jengo la administration, mwakani wataanza kidato cha kwanza, ndio shule ya sekondari imeanza. Tunangoja tena mwezi Oktoba mwakani tubanane tujenge madarasa ya kidato cha pili. Hivyo hivyo mpaka kidato cha 4 kinapatikana. Mheshimiwa diwani amesema hapa, leo tuko hapa tuna shule za msingi mbili mpya. Shule imekamilika kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7, madarasa 14. Yaani kila darasa moja mikondo miwili, kuanzia unajenga msingi mpaka unaezeka. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio kweli tumeona kwa vitendo kwamba kweli kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Bajeti ya kilimo aliyoikuta Mheshimiwa Rais ya shilingi bilioni 250, leo tumevuka trilioni 1. Na pesa hii inaenda kwenye miradi ya umwagiliaji, pembejeo za kilimo ili kumsaidia mkulima, ambayo ndio sekta inayoajiri zaidi ya 70% ya Watanzania. Mkuu wa wilaya umesema kwamba hapa Itigi katika mwaka huu mavuno ya dengu yamekuwa ya juu sana na halmashauri imeweza kukusanya mapato.
Kwa hiyo wote tunaona kwa macho kwamba ule uwekezaji anaofanya Mheshimiwa Rais kwenye kilimo, faida yake ni kwa wakulima mmoja mmoja, lakini faida yake ni kwa wananchi na kwa halmashauri kwa kusanya mapato. Na hiyo ndiyo maana halisi ya kauli mbiu ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kazi iendelee, na hapa tunaona kwa macho kazi inaendelea. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.